Fanya jambo kubwa sana. Binafsi kwa niaba ya wazazi wote wa Chalinze ambao tuna watoto katika eneo hili, kwa kweli nawashukuruni sana kwa msaada wenu. Mmetuvusha pakubwa, lakini nimefarijika zaidi kwamba sio tu kwamba mmeleta hapa, lakini pia mmeangalia kwenye vituo vingine ambavyo vinalea. Niseme wazi kwamba mzee, nimekubali rasmi kuwa mwenyekiti. Sasa mimi sio mwenyekiti. Kwa hiyo mambo ni mazuri bwana. Lakini binafsi yangu nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru sana Mwalimu Kihio. Maana unajua sisi huku kwetu bwana tuna jambo moja tunafundishwa na wazee wetu, usisubiri, kwa sababu sio kila mtu anatamani kufanya vitu kama hivi. Unajua wako watu wengine ukimwambia bwana changia hili, anaona kama tabu. Matukio tuliyofanyiwa hapa leo linatupa tafakari nyingine kwamba wenzetu hao ambao wanatoka nje ya Chalinze wanaona umuhimu wa watoto wa Chalinze kusoma na kulelewa. Sisi wa Chalinze tunatakiwa tubadilike pia. Tubadilike katika maana ya kutambua kwamba elimu ndiyo itakayotuvusha, au sio? Yaani huyu elimu huyu hata kama ni kupigana naye mieleka, tupigane naye mieleka, tumfunge kwenye shati hivi, tusimuache kwa sababu ndio mkombozi wetu. Kwa binafsi yangu nakushukuruni sana. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu tumeendelea kujitahidi kuhimizana katika jambo la elimu. Kwa hiyo mmekuja kufanya jambo linalotuunga mkono, lakini pia mnatufundisha kwa mara nyingine tena kwamba jamani, elimu ndiyo mkombozi wa jamii yetu, hivyo tukazane kuibeba elimu kama ambavyo vitabu vya dini vinaelekeza kwamba tumshikie ndugu elimu, tusimuache.